Watoto wa siku hizi. Tuendelee. Baraza la Vijana limesema kwamba pana haja ya kuwasaidia watu ambao wanaishi na matatizo ya akili ili wajihisi kuwa watu muhimu katika jamii na wajihusishe na shughuli za kijamii na watu wengine. Kundi hilo litaongoza hafla maalum ya kuwajali watu ambao wanaishi na ulemavu wa akili katika wiki ambayo inaanza tarehe 12, tarehe 22 hadi tarehe 26 mwezi huu.
Time as a nation, as a council, to speak about our mental wellness. And this is why we've actually started the mental wellness campaign and sensitization, so that our young people are aware in terms of their mental status and they're able to make responsible decisions pertaining their life, and that will inform them to be responsible members of our society.
We are looking at the whole arena of values and character formation. We are looking at the arena of psychosocial support. Indeed, it has come out clearly that one of the things that our young people are struggling with is mental soundness.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi katika taarifa zetu za KTN leo, na basi Mungu akipenda tuonane tena hapo kesho. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Meresho Witi.